Mari Kindamba rusha kama kona, cheza golikipa, unamtoka nafasi ile, anauweka kwenye nyavu na kana mwamuzi anaita kati. Kipa ilimchomoka ile katika harakati za kudaka, ukamporonyoka ukatua kwenye miguu Jeremanus Josephat JJ. Mashabiki wa Mashujaa wanaanza kushangilia asubuhi subuhi tu, wanataka hesabu zitakuwa jioni. Unaekaeka huko mwamuzi na wachezaji wa KMC. Mashujaa wenyewe tayari wameshalimaliza kwamba safi sana, umeitap maridadi ile. Ngoja tusubiri, labda kuna jambo lingine. Mwamuzi hajaenda katikati, lakini sofa ameshaita kati na hajabadilisha maamuzi. Pengine kuna jambo anataka kuelewana na golikipa kwanza kabla kabumbu alijaendelea. Wanapambana ile. Ndio goli la kwanza na golikipa aliutema yeye mwenyewe, ulirushwa kipa kautokea Dennis Richard ukamtoka, kwa kila mtu anautafuta uguse. Toa tena chini, ngome imefika sasa pembeni kwa Kindamba, nafasi nyingine tena ile, chuma cha pili na mfungaji ni yule yule Hassan Ali. Inaonekana leo upepo huko kwake, amepata nafasi mbili, anafunga magoli mawili. Burudani imehamia sasa kwa Mashujaa. Hii haina kulalamika, hii haina lawama. Wamegongeana vyema na wanamalizia vizuri vile vile. Hassan Ali jezi nambari 14 alifunga dakika ya 13 na amefunga dakika inakwenda ya 23. Iliyoko pembeni huku ile na Jeremanus Josephat ikakutana na Hassan Ali. Kindamba alibabatizia mtu ile, Hassan Ali akaipiga chini ile, ikadunda tu ikampoteza Dennis Richard, ikaenda kwenye nyavu. Wasipomwangalia vizuri ataondoka na mpira wake hapa kwa Madeleke, atakwenda mwenyewe beki wa kati Mr. Tall, imewekwa kwenye njia sasa kwa Lusajo, nafasi ile kwa Mashujaa, Lusajo kama alijua nilikuwa namzungumzia tu punde kutokana na kucheza muda mrefu kwenye ligi. Reliant Lusajo, striker msomi, akionyesha dhahiri wamechoka kukaa chini kule. Makomando vipensi wanagonga saluti, wamekutana na Mashujaa wa Gombe, mambo yamebadilika. Kwa senior player kama Lusajo pale akisipokufunga basi inakuwa bahati mbaya, sio kwamba wewe ni kipa mzuri kivile, itakuwa bahati mbaya. Lusajo akiweka goli la tatu kwa Mashujaa.